Niseme kwamba Roho Mtakatifu ndiye husema nasi na kutujulisha mapenzi ya Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa tumeishi kwenye kuzaliwa kwenye koo zetu, kuzaliwa kwenye familia zetu, ni kweli kwamba tunazaliwa katika familia na tunakulia aina fulani ya makuzi na matarajio pia yapo. Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa kuna mambo fulani tutayakuwa tunayaishi kwenye hiyo familia zetu, kwenye hizo koo zetu. Tunazaliwa tukiwa na tabia fulani, tunazaliwa tukiwa na mtazamo, mimi nitaishi hivi, nitafanya hiki. Na sio makosa mtu kupanga nataka kufanya nini kwenye maisha yake, lakini tunapokuwa tunataka tumjue Mungu sasa, Roho Mtakatifu yeye anapokuja kwetu ili kutushawishi na kutuvuta tumrudie Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, huwa anafanya kitu kimoja, anatujulisha mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nini ambacho Mungu anataka tuwe? Nini ambacho Mungu anataka tufanane? Nini ambacho Mungu anataka tuishi, tukifanye katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naweza kuwapa mfano kwamba mimi nilipozaliwa nilianza kusoma na nimesoma nikamaliza primary, nikaenda sekondari, nikaenda chuo. Kabla ya kwenda chuo, nilipomaliza sekondari, wazazi wangu walipenda niwe daktari kwa sababu nilikuwa napita sana sayansi na mambo ya hisabati. Wakasema sana, huyu tunatakiwa tumpeleke awe daktari, na wakadhamiria sana, wakasema tunataka, tunatamani iwe hivyo. Lakini kadiri muda ulivyoenda, niliona hiyo njia imefungwa kabisa.
Amina.
Na nilipomuuliza Mungu kwa nini hiyo njia ya kwenda kuwa daktari inashindikana, Mungu akaniambia vigezo navyo, kila kitu nacho, lakini mimi sitaki uwe daktari wa kimwili, nataka uwe daktari wa kiroho, maana kutakuwa natibu watu wangu kwa neno.
Amina. Amina.
Sasa nilijaribu kuzungumza na wazazi mwanzoni, hawakunielewa kwamba mimi sitakuwa daktari na sitaki na sioni kama itawezekana.
Amina.
Unaona mambo yote yanagonga mwamba. Hawakunielewa mwanzoni, lakini baada ya muda ndipo walianza kugundua kwamba huyu mtu asemacho ni kweli, kwa sababu ile mipango walipanga yote ilipanguliwa, iliharibika, na leo sasa naihubiri Injili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anatujulisha mapenzi ya Mungu Baba kwamba tufanye nini katika maisha haya.
Amen.
Na nikwambia hapo awali kwamba hautaweza kuyajua mapenzi hayo kwanza kama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Uamini kwamba yeye Kristo aliteswa msalabani, alipigwa, aliumizwa kwa ajili yetu, alisulubiwa pale msalabani.
Amina.
Na baada ya hapo alikata roho.
Amen.
Alipokata roho akaona huyu mtu kweli amekufa huyu. Walimchukua mwili wake wakauzika. Baada ya kumzika hakuweza kukaa kaburini tena. Baada ya siku tatu akafufuka, yu hai leo. Kwa hivyo unapoamini habari hizo na ukasadiki moyoni mwako kwamba ndivyo ilivyo, na ukaamini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakubali ule wito wa kuokoka, kumpokea kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unaanza sehemu ya kwanza kuyajua mapenzi ya nani?
Amen. Amen.
Ya Mungu, kwa sababu ataanza kujidhihirisha kupitia maisha yako. Ataanza kuonyesha kwamba usipite hapa, pita hapa. Haya ndio maisha nataka uyaishi. Ataondoa yale maisha ya dhambi. Kwa jumla Yesu huondoa yale maisha ya dhambi tuliorithi kutoka kwenye familia, ukoo, kutoka kwenye damu tulikotoka.
Amen.
Watu walikuwa wanafanya mambo ya ajabu sana: uongo, uzinzi, uasherati, ukahaba, uchawi, ushirikina, kuabudu nguvu za giza, mizimu na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo tunapompokea Yesu, eneo la kwanza anatuhamishia, anatoa kwenye yale maisha tuliyopokea kwa baba zetu, tuliyopokea kupitia uzao wetu.
Amen.
Tuanze kuishi sasa maisha ya kumcha Mungu. Biblia inasema kwamba Adamu wa kwanza alitufanya tuiache njia, alitufanya tuasi. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Kristo ametupa uzima wa milele.
Amina.
Kwa hivyo tunarudishiwa ile hadhi, ile heshima, ile ibada ya kimungu ambayo tulikuwa tumepoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunarudishiwa yale maisha ambayo tulikuwa tunayo alafu tukayapoteza. Sasa tunarudishiwaje? Ni kwa njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu akipinga habari za Yesu, habari za kuokoka, atapotea milele, kwa sababu ndiye aliyetumwa kwetu ili kuweza kuturejeshea yale maisha ambayo tulipoteza baada ya Adamu kukosea pale katika bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nimesema Roho Mtakatifu, nakumbuka kwamba tunazungumzia somo la Roho Mtakatifu kwa wale ambao wamekuja leo.
Tunazungumzia somo la Roho Mtakatifu, umuhimu wake, sawa? Namna ambavyo anahitajika. Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Yeye ndiye anatufanya nini? Anatutoa, anatuita na usema nasi kwa kutujulisha mapenzi ya Mungu Baba. Unasikia mtu anahubiri Injili, unasikia anahubiri Injili, unasema laiti leo ningeamini. Naona leo niamini kwa sababu nimeishi maisha ya aina fulani. Sawa? Kuna mtu ameishi kwa kutumikishwa na miungu, mizimu, roho chafu, roho za miungu. Ameishi kwa kutumikishwa. Sasa kwa sababu anatakiwa aokolewe, anasikia Injili, anatamani, anawaza, moyo wake unatamani, shauku inaingia kupitia njia ya Roho Mtakatifu kwamba sasa wewe iamini Injili leo, ili yale maisha alikuwa anaishi yaondolewe. Sasa yaletwe maisha ambayo ni halisi. Kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kuishi miaka duniani 100, lakini hakuishi maisha halisi ya kimungu.
Amen.
Hakuishi maisha ambayo Mungu anayataka, na akafika mahali hata kufa akafa katika dhambi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anatusaidia na kutujulisha mapenzi ya Mungu Baba. Anakuambia wewe okoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na utasikia mhubiri anahubiri hivyo hivyo. Wewe okoka, mpokee Yesu. Sasa unafikiri ni maneno, lakini uhalisi ni kwamba Roho Mtakatifu huwa anaongea. Wakati huo anakupa taarifa kwamba mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwamba hututenga na kutuelekeza katika agano la Mungu aliye hai. Yeye huwa anatutenga baada ya kutuita na kutujulisha, anatujulisha mapenzi ya Mungu. Sasa anatuondoa kwenye lile agano la awali. Bwana Yesu asifiwe. Agano la miungu, agano la mizimu, agano la ukoo zetu, familia zetu, ambalo lilikuwa ni batili, lilikuwa haliwezi kutupa uzima wa milele, lilikuwa halina uhai, lilikuwa halina nguvu za Mungu, lilikuwa halina afya njema. Unakuta ni agano ambalo limejaa tu uchafu, mambo mabaya, kila kitu. Hivyo anasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia, anatutenga na kutuelekeza katika agano la nani? La Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nasema nini kwa maana halisi? Yaani Roho Mtakatifu huwa anatembea, anatufikia, anasema nasi, anatusikizisha maneno kwamba Mungu anawataka, Bwana Yesu anawapenda, rudini katika njia, okokeni, upokeni ufalme wa Mungu. Katika kuendelea kuongea na kueleza, ndipo mtu anashawishika kwamba aende. Haleluya. Aamini hizo habari za ufalme, amamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika kule kwenda kuamini, hapo ndipo anaanza kutengwa ili kwamba aweze kuwekwa kwenye agano kamili la Mungu. Haleluya.
Amen.
Sababu tunazaliwa kwenye maagano mabaya. Unajua kuna watu, hakuna mtu ambaye hakuzaliwa kwenye agano baya. Watu wamezaliwa katika mambo mengi mabaya sana, kupitia damu na ukoo wao, kupitia kule kuzaliwa kwao. Koo zao zilikuwa zinaishi hivi, walikuwa ni wanywa pombe. Unisikize vizuri sana, sawa? Wengine walikuwa ni makahaba, wengine walikuwa ni wazinzi, wengine walikuwa ni mafisadi, wengine walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu, mizimu, ushirikina, uchawi, wauaji wa watu. Wengine walikuwa ni wabakaji, wengine walikuwa ni waongo, wadanganyifu stadi. Sasa mtu anazaliwa katika hali ile, anatoka kula akiwa kwenye mazingira hayo. Kwa hivyo hawezi kuendelea hivyo na akawa salama, ni mpaka tu pale Roho Mtakatifu atakapomshawishi kwamba sasa kuna agano zuri, agano la damu ya Yesu, agano ambalo katika hili tunao uzima wa milele, agano ambalo hili ukiliamini utafunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, miungu, mizimu, utasamehewa dhambi, utapewa uzima wa milele, utapata raha na amani. Sasa anaposikia, maana yake anahamishwa sasa. Anaposikia na kuanza kuamini, anaanza kutengwa, anaondolewa kwenye lile agano la dhambi na mauti, anaanza kuingia kwenye agano la uzima wa milele. Na ndio maana mtu aliyeokoka sawa sawa haogopi mauti, kwa sababu mauti haina uwezo juu yake tena. Yeye akitoka duniani ni kupumzika tu, anapumzika, alafu anakwenda kwenye uzima wa milele. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anazungumza nasi. Unaweza kuwa umejificha, mtu amekaa mbali na Mungu, akatafutwa tu, akashangaa mtu amemfikia. Mtu amemfikia anamwambia habari za Yesu. Anasema mtu amenifuata hapa kwa nini? Mbona imetokea mimi nilikuwa nimejificha. Amekuja hapa kwa namna gani? Kumbe Roho Mtakatifu anaongea, anamjulisha, anamweleza, hapa ulipo sio salama. Haya maisha unayoishi sio salama. Angalia ndugu zako waliishi hivi hivi, angalia walivyoishiria. Angalia dada zako, angalia walivyokuwa, angalia mpaka mwisho wao walikufaje hawa watu. Angalia walichokuwa nakifanya, angalia hata mazishi yao walivyokuwa. Yaani unaambiwa kila kitu sawa. Ni kweli hawa watu hawakuishi sawa. Kwa hivyo ile ilikuwa ni sauti ya Mungu kwamba anataka kutenga na lile agano la dhambi na mauti, ile agano la kuharibikiwa.
Ili upate agano la uzima katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Kwa hivyo ukiingia kwenye imani kama hivi, ukishampokea Yesu, ni kitu cha kusema na cha kuomba sana. Nataka kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye atakaye kusaidia kuondoka kwenye agano ambalo lilikuwa ni batili, agano la dhambi na mauti, agano ambalo umezaliwa nalo. Unajua watu wanazaliwa na mambo katika maisha yao. Yaani anazaliwa hataki kuiba lakini anaiba tu. Hataki kufanya uzinzi lakini anafanya tu uzinzi. Hayo kinachoendelea ni kwa sababu ndivyo alivyozaliwa. Hata ukiangalia wazazi walifanya hayo hayo. Kwa hivyo anazaliwa katika mfumo wa uharibifu ule wa Adamu wa zamani. Hivyo ukitaka kurudi kwenye mstari, Roho Mtakatifu anakuja sana kuambia, unajua kuna Yesu, unajua kuna uzima wa milele, unajua kuna kusamehewa dhambi. Unapoamini sasa unasamehewa dhambi, zinaondolewa, alafu unapewa agano jipya kupitia damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Ninakusihi na uendelee kunisikiliza kwa makini kwamba ukishafika kwenye imani, ukishaokoka, haishii pale. Endelea kumwambia Mungu, nataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Endelea kumwambia Yesu, uliahidi kwamba kila atakayeokolewa akiamini jina lako atajazwa nguvu za nani? Za Mungu. Atajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kuomba usiku na mchana. Na kadiri utakavyoendelea kutumia maisha yako, hautaamini. Mimi nakwambia Roho Mtakatifu hubadilisha watu. Haleluya. Mimi nisingehubiri Injili, nisingehubiri. Mimi ningevuta bangi. Nikwambie ukweli. Mimi ningevuta bangi. Nasema hivyo kwa maana sikuweza kuivuta kwa sababu alinidaka nikiwa form 2, kidato cha pili, akanikamata. Nikaokoka. Lakini nilikuwa nivute bangi na kumfanya mambo mengine. Lakini sasa kwa sababu Yesu aliona huyu mtu anafaa kwenye ufalme, akaniwahi. Nilipoiamini Injili, mwisho wa hayo, mipango yangu ya bangi ikaishia kule. Mipango yangu ya vitu vingine ikaishia kule. Sasa nikaanza kuifuata njia ya uzima. Nataka niseme kwamba Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Haleluya.
Amina.
Usijaribu kukaa kwenye imani bila Roho Mtakatifu. Usijaribu kukaa tu unasema basi nimeshakiri Yesu ni Bwana, imeisha. Hapana. Endelea kutafuta nguvu za Mungu. Endelea kutafuta uso wa Mungu. Endelea kumwambia amini. Kwa sababu sala Roho Mtakatifu sio la kutolea sadaka. Roho Mtakatifu sio kwamba unaenda unamwazima. Roho Mtakatifu sio kwamba ni kitu ambacho tunatafuta kimepotea. Hapana, yupo, na watu wanaoamini jina la Yesu wanapokea bure. Ni kipawa. Kipawa hakilipiwi. Haleluya. Hivyo ujazo wa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo linakuja kwa sababu umeamini jina la Yesu. Umeliamini jina. Umeliamini jina lipitalo majina yote. Umeokolewa na dhambi, umetolewa kwenye mauti. Kwa hivyo hilo jina ukishaliamini unapata uhalali.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata nini? Uhalali wa kumpokea Roho Mtakatifu. Uhalali wake uko wapi? Ni pale tu kwamba umeshaliamini jina la Yesu. Je, umeamini ndio jina pekee? Umeamini kwamba linaokoa? Unaamini kwamba ndilo la uzima? Umeamini kwamba hilo jina lina mamlaka yote? Kama umeamini hayo, basi ni hiari, ni lazima utapokea Roho Mtakatifu. Ni kweli, ni hakika, wala haitahitaji umuulize mtu mara mbili tatu. Hapana, utampokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuliamini hilo jina la Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya.
Amen.
Hebu nisome kitabu cha Mwanzo, japo naona Biblia yenu hapo haina kitabu cha Mwanzo. Nataka nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Andika tu Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 8. Alafu nisome Biblia yangu kwa namna ambavyo Mungu alimsaidia Ibrahim alipokuwa anamuitia agano. Na ndivyo Mungu anatuita tunapokuwa anataka tusaidie na atupe neema nyingine na atupe agano zuri zaidi. Huwa Roho Mtakatifu anatumwa kwetu. Nasikia kama sauti. Haleluya. Mwanzo 10, mwandikie. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi 8. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi mstari wa ngapi? Wa 8. Haleluya. Nataka usikie namna ambavyo Mungu alimtoa Ibrahim baba yetu wa imani kutoka katika koo zao, kutoka kwenye familia zao. Na ndio maana Roho Mtakatifu hufanya hivyo. Anakuja anakuita ukiwa katikati ya watu wengine. Anakuambia toka nenda mahali fulani. Toka nenda kanisa fulani. Toka nenda ukafundishwe mahali fulani. Wewe unasikia kama ni kitu cha mbona sielewi, au unakutana na mtu anakusikia ndio twende kanisani. Sasa kwa nini anakuambia uende? Uende sio mtu anazungumza hapo. Ni Mungu anakuambia kwamba nenda, kwa sababu Mungu akitaka kutusaidia na kutupa agano lililo bora. Unielewe vizuri sana.
Amen.
Huwa anatuita. Sawa?
Anatutoa mahali, anatuambia njooni muende katika agano lililo jema. Kwa hivyo anasema kwamba nisome tu Kiingereza na kutafasiri. Anasema now in Haran, pale Harani, the Lord said to Abraham, Mungu akamwambia Ibrahim, go for yourself for your own advantage away from your country. Akamwambia kwamba ondoka kwa faida yako mwenyewe, sawa sawa, kutoka katika nchi yenu. Kwa hivyo Ibrahim alizaliwa akawa katika nchi ya Haran, na alipokuwa kule Mungu akataka ampe Ibrahim agano. Unisikilize vizuri. Haleluya. Anataka kufanya naye agano lililo bora, agano ambalo si kama lile ambalo liko kwenye familia yao. Mungu akamwambia ondoka kati ya watu wenu. Sasa sikiliza vizuri. Roho Mtakatifu akitaka uokoke, mpaka kuna watu watakwambia marafiki fulani hapana. Utasikia tu hii nzengo ya movie, achana nayo. Utasikia tu moyoni kwamba hapa acha haya mambo, nenda ukamwamini Yesu. Haya watu mnavyoenda hivi si sawa, rudi huku. Kwa sababu anataka akufanyie agano au akupe agano lililo bora ndani ya Mungu. Anakuita, haleluya, kukutenga na marafiki wabaya, kukutenga na makundi ya wanawake wasio, wanaume ambao sio, watu ambao hawafikirii habari za Mungu, watu wanaokwenda kinyume na utaratibu wa Mungu, anakutenga nao, ni lazima. Haleluya. Anaanza kwa kukuita na kukutenga na watu wa nyumba yako. Wakati mwingine anaweza kuambia ondoka, sio kwamba uhame nyumbani, ila ondoka. Wao wanaenda sijui dhehebu gani kule, wewe toka, nenda huku. Sasa unaanza kushangaa, mbona mimi watu wanaenda huku na mimi naenda huku kwa nini? Mungu anasema anafanya hivyo kwa sababu ya kukutenga, na lengo lake ni kwamba mbele yake akupe agano lililo bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiyependa jambo jema? Nani asiyependa jambo jema? Anataka tu mambo mabaya tu yamfikie. Nani asiyependa jambo jema? Kila mtu anapenda jambo jema. Lakini nikufundishe kitu, kabla ya kupata agano jema kutoka kwa Mungu, huwa Mungu anakutenga. Anakusababisha uondoke katika mazingira uliozoelea wewe, ulioyaishi, ulioyakulia. Wakati mwingine anaweza kukutenga na marafiki au watu ambao ulikuwa unashikamana nao, hata ndugu wakati mwingine wa familia moja. Kwa sababu hapa alikuwa anamwambia Ibrahim, toka katika ndugu wako, ndugu zako hao. Huenda walikuwa hawaamini Mungu, mimi na hakika. Huenda walikuwa hawaabudu Mungu wa kweli. Lakini Mungu anamwambia ondoka kati yao, alafu anasema kwamba tena kwa faida yako. Mungu anapokutenga ni kwa sababu ya faida yako. Anapokuita ili akupe agano lililo bora mbele yake, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Haleluya. Wakati ninaokoka watu waliongea vitu vingi sana. Mmepoteza kijana huyo. Yaani mmeshaharibu. Huyo kaenda ameokoka kabisa Yesu. Yaani kabisa hiyo mji kuisha huu. Sasa hakuna mtu anafurahiwa kwetu kama mimi. Hakuna mtu anafurahiwa kwetu kama mimi. Yaani wanafurahi tu kusikia ninatumika kwa Mungu. Lakini mwanzoni watu walikuwa wanajiuliza, imekuwaje? Kijana ameamua nini? Anaamua kuacha haya mambo yote anaenda kwa Yesu. Mmepoteza ninyi. Yaani huyo, subirini mtaona. Sasa leo wanaona nini Injili. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba Mungu lazima akuondoe kwenye hiyo hali ya watu, mazingira. Wakati mwingine familia inataka makusudi mengine tofauti. Sawa? Kama familia za leo, binti akifika kama huyu aozeshwe, wanataka mama ali. Watu wameshaharibika siku hizi. Sasa badala ya kwenda huko aokoke, aende kwa Yesu, akae mpaka afike mtu mzima mwenye akili na ufahamu wake, mtu ambaye anaweza kujisimamia. Ndio tunaweza kusema sasa binti una mtu sawa, lakini sasa kwa umri huu tunampeleka wapi? Kwa hivyo unaona Mungu anaweza kutenga mpaka kwenye namna ambavyo familia ina mtazamo, fikira zao zikoje. Akasema hapana, mimi huyu namtoa kwenu. Na akakutenga na watu hao si kwa sababu ya ubaya, na watu wanaweza kufikiri kwamba anafanya hivi kwa ubaya, lakini lengo la Mungu ni kwamba aweze kukuandalia agano lililo bora, maisha yaliyo bora ndani ya Kristo Yesu, uzima wa milele, nguvu za Mungu, amani, furaha ambayo sio ya kununua, sio ya kwenda disco ndio upate hiyo furaha, sio mtu aende kwenda kufanya sio uasherati au kwenda kwa waganga sio apewe majivu ndio apate amani. Hapana. Anakupa furaha na amani ambayo hata mtu akijaribu kuinunua hawezi kuinunua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba akamwambia Ibrahim, toka kwa sababu ya faida yako mwenyewe, kutoka kwenye nchi yako mwenyewe, from your relatives, kutoka kwa watu wa ukoo wenu, and your father's house, na nyumba ya baba yako, to the land that I will show you, ili uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya. Hivyo unaamini kwamba Mungu anaweza kutenga na watu fulani? Anaweza kutenga na mahali fulani ulipopazoea? Anaweza kutenga na makundi fulani ya watu uliozoelea nao? Anaweza kutenga na fikra fulani ulikuwa nazo wewe? Nataka nifanye hivi, anakuambia hapana, sio hivi. Nataka ufanye hivi. Ni kwa sababu anakutafutia agano jema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwambia mfano binti kama huyo, Bwana amesema ukae hapa na usiondoke, anaweza kuuliza kwa nini? Maswali mengi. Lakini uhalisi ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya mbele yake. Akishakukabidhi lile agano, ndipo utasema hakika Bwana alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome hiyo, niithibitishe kwenye kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi 10. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi 10. Niithibitishe hapa kwamba Mungu hutuitia agano lililo bora na humtuma Roho Mtakatifu kutuvuta, kututenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati ninaokoka nilianza tu kuchukia vitu fulani. Nilisikia tu nimeshachoka kuendelea kuishi hivi. Maana yake ninatengwa sasa. Nimeshachukia haya mambo. Mbona nanyongwa na mapepo kila siku? Sasa ninafanyaje? Yaani nasikia tu hii hali imetosha. Niliposikia imetosha, nikaenda kuokoka. Kwa hivyo Mungu anaweza akaanza kuongea na wewe hivyo hivyo. Wewe binti, wewe mama, wewe mzee, hauoni haya mambo yanakuumiza? Hauoni unavyoendelea utafika vibaya? Hauoni kwamba unakoenda hakuna uzima wa milele? Hauoni kuna ziwa la moto hapa? Hauoni haya maisha unayoishi hayafanani Mungu? Kwa hivyo unaona kama ni kauli zinapishana, lakini Mungu anakutenga hivyo. Anaanza kusema na wewe, anaanza kueleza, anaanza kuambia, we binti, hauoni huyu kijana atakuja kuharibu maisha yako huyu? Hauoni huyu kijana huyu ni muhuni tu, atakuja kuharibu maisha yako huyu. Hauoni? Anaongea na wewe kama vile utafikiri ni hadithi, lakini uhalisi anataka kusaidie. Haleluya. Kwa hivyo anasema kwamba Roho Mtakatifu hutuitia agano lililo bora. Hebu nilisome katika Ibrania namna ambavyo anaeleza. Ibrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi 10. Ibrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi 10. Mstari wa 8 hadi 10. Mstari wa 8 hadi 10. Ibrania sura ya 11. Usikie ambavyo wanamsema baba yetu Ibrahimu. Haleluya. Biblia inasema hivi. Mstari wa 8 anasema urged on by faith, akivutwa kwa imani Ibrahim, when he was called, alipoitwa, obeyed, alitii.
Amina.
Mungu aje kuambia hapo kwako toka. Lazima uwe na imani. Unaondokaje? Mama, unaondokaje kwenye huu mji umejenga siku nyingi? Ndivyo Ibrahimu ilivyokuwa. Ameishi kwao mpaka anaelekea maisha ya kati, umri wa kati. Maana alipoitwa alikuwa ni umri wa kati, alikuwa hajazeeka. Alafu umekaa pale tangu mwaka wa kwanza mpaka 45. Alafu Mungu anakuambia ondoka kwenu tena uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Sio kama nakuonyesha, nitakayo. Kwa hivyo unaondoka kama kipofu. Kwa hivyo imani inakuwa kama vile mtu ni kipofu. Anaondoka asijue anaenda wapi. Lakini anasema alitii. Watu wengi hupotea kwa sababu hawatii sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatii. Haleluya.
Amen.
Hawakubali. Wanaambiwa lakini hawakubali. Hawakubaliani na kile ambacho wanaambiwa. Anasema obeyed, akatii, and went forth to a place which he was destined to receive as an inheritance. Anasema Mungu anamwambia kwamba, anasema naye akaondoka ili apewe sehemu ambayo alikuwa ametengenezewa hatima ya urithi wake. Aha, kumbe Mungu anapotutenga hasa na dunia na uchafu wa dunia, anatuambia tuokoke. Kwa lugha rahisi anatuambia kwamba nendeni mkapokee ahadi ya urithi wenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajui haya mambo. Mimi ninafurahia watu wangeniuliza mimi. Ni hivi. Hakuna kitu kizuri kama wokovu. Sijasema dini. Hakuna kitu kizuri kama kumpokea Yesu.
Amen.
Ndiyo ahadi ya kwanza ya mwisho ya urithi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya kwanza na ya mwisho ya urithi wetu. Anasema aende katika hatima aliyokusudiwa na apokee, anasema ile urithi wake, urithi ambao aliahidiwa na Bwana. Anasema and he went, naye akaenda, although he did not know Or trouble his mind about where he was to go. Hakusumbuka, hakufikiria nini kitakachompata na kule aendako, ila kwa sababu Mungu amesema, yeye aliamini naye akaondoka.
Amen.
Hebu nikwambie kitu kimoja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapotaka kuokoka au unapookoka, nataka nikuulize kitu, nikwambie kitu. Usiwahi kuwaza waza itakuwaje mbele ya safari, kwa sababu Mungu si muongo. Akiahidi uzima wa milele ameahidi. Akisema baada ya wokovu atakupa raha, atakupa. Akisema yeye ni Mungu. Usijaribu kusitasita barabarani, usijaribu kusitasita nini kitakatokea, au wazazi watanikataa, au nyumbani nitatengwa kwa sababu nimeenda lile kanisa. Unanielewa? Au nyumbani nitakataliwa kwa sababu nimeamua imani. Nisikilize vizuri. Na mimi huyu niliamua kuokoka nikiwa form 2. Nimemaliza shule 2004 ndio nimemaliza form 4. Narudi nyumbani nikakataa kwenda dhehebu fulani la dini ambalo walikuwa wanakwenda wazazi. Maana alikuwa halihubiri wokovu. Limekufa kwa habari ya mambo hayo, halipo katika habari hizo. Hakuna wokovu, hakuna Yesu. Sasa mnahubiri nini? Miti nini? Nikasema siwezi kuendelea huko, siwezi. Baba akaniambia, unasikia kijana? Kama hauendi hilo kanisa ninaloenda mimi.
Si ulikuwa umebadilika tayari.
Sasa subiri kwanza. Subiri, subiri. Unisikilize, achana mambo mengi. Kama hauendi huko ninakosema tunaenda sisi, sitakupeleka chuoni. Imeishia hapo. Wakupeleke wenyewe. Nataka nikwambie, mtu akiitwa na Mungu akavutwa kutoka mahali kwingine aelekezwe kwingine, hatakiwi kuwaza wala kufikiria itakuwaje. Nikacheka sana, nikafurahi. Nikamwambia baba, hongera. Moyoni, lakini huwezi kumwambia mdomoni. Hongera, umefanya maamuzi mema. Na nikampenda na nikafurahi. Akaona niko nyumbani nacheka, tunaendelea na maisha yangu. Na nikasema kwa sababu hii, nisikilize vizuri, ya kuniambia kwamba hutanipeleka chuo kwa sababu nimeamua kumpokea Yesu au Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na kuiacha dini hii ya miungu. Nasema dini ya miungu kwa uhalisi.
Amen. Amen.
Sasa baba, umenipa nafasi ya kumtumikia Mungu wangu, nikazamia kanisani. Nilikuwa sikosi ibada, sikosi mafundisho, sikosi mkesha, sikosi chochote. Na nikaanza kutumika tangu 2005. Muda huo nilikuwa kanisani saa 8 Jumamosi, naomba mpaka saa 12. Nimezamia mambo ya imani, furaha nilionayo, raha nilionayo, hakuna mtu alionayo nyumbani kwetu, hakuna hata mmoja.
Amen.
Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Na nikasema Bwana, nimepewa nafasi ya kukutumikia. Kadiri nilivyoendelea, nilivyoendelea, nilivyoendelea,
Amen.
raha niliyoipata, amani niliyoipata, ushindi niliopata juu ya dunia na mambo yake. Baba mwisho wake alikuja kusema mwenyewe, kijana wangu, nenda tafuta chuo nikusomeshe. Nikashangaa. Umesemaje? Nitafute nini? Chuo. Unipeleke wapi? Unisomeshe. Ina maana umeamua kunisomesha tena na ulisema hutanisomesha kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo nataka niseme hivi, hautakiwi kuwaza itakuwaje. Mama yangu atafanya maamuzi gani juu yangu kwa sababu nimeokoka? Hiyo sio shida. Familia itasemaje? Okay, mmesema niolewe miaka 17, siolewi, naenda kwa Yesu. Okay, usianze kuwaza kitakachotokea ni nini. Unatakiwa tu ujue Bwana anakuandalia agano lililo bora mbele ya safari.
Amen.
Kuna mambo mazuri mazuri makubwa yanayozingatiwa mbele ya safari kuliko pale unapowaza.
Amen.
Anasema Ibrahim hakuwaza, hakutazama kitakachotokea nini. Nakumbuka anayemwita mtu ni Roho Mtakatifu, ili kwa njia ya Kristo Yesu auone uzima na agano lililo bora.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mstari wa 9, prompted by faith he dwelt as a temporary resident in the land which was designated in the promise of God. Anasema alikaa kwa imani, alikaa katika nchi hiyo kama mkazi wa muda tu. Haleluya. Na akaendelea kudumu pale kwa sababu aliamini kwamba hapa mahali pamekusudiwa kuwa ni agano la Mungu aliye hai litakuwepo. Anasema though he was like a stranger in the strange country, japo alikuwa ni mtu mgeni katika nchi ya kigeni. Anasema living in tents with Isaac and Jacob, akikaa katika hema kama Isaka pamoja na Yakobo na Isaka na Yakobo, fellow heirs with him of the same promise. Alikaa pale akijua kwamba tunakaa hapa, lakini watu wale wote walikuwa na agano la ahadi aliyoitaka Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anasema, for he was waiting expectantly and confidently looking forward to the city which he was fixed and firm foundations, whose architect and builder is God. Anasema alikaa pale akizingatia kwamba kuna mji unakuja, mji mkuu, mji wa ufalme ambao mjenzi wake ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Hebu nirudie kuambia kitu. Tunapotoka kwenye dunia na huko tulikotoka, kwenye dhambi na mauti, kwenye mifumo ya uchawi, ushirikina na mambo yote yote mabaya ya dunia na mambo yote machafu yanayofanyika kwenye familia na mataifa, tunapotoka kwa kuitwa na Roho Mtakatifu kwamba tumpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi ni kwamba tuwa tunauendea mji, ndio unasikia Yerusalemu mpya tukatoka kwa Mungu. Sema tunauendea mji mpya, Yerusalemu mpya ambayo anasema hahitaji taa wala mwezi wala jua. Alafu anasema kwamba wala hata TANESCO haihitajiki kwa TANESCO haihitajiki, maana mwanga wake hauhitaji hata TANESCO. Kwa hivyo mazingira yetu tunayokabilia yakabili baada ya kutoka kwenye agano chafu ni mazingira ambayo ni mji wa ajabu ambayo mjenzi wake ni Mungu aliye hai. Haleluya. Kama tunatoka kwenye dhambi na mauti na kuzimu na dini ambazo hazimwabudu Mungu, tukaenda kwa Mungu aliye hai, kwa Kristo Yesu, basi huwa tunatafuta tu kitu kinaitwa mji uliojengwa kwa mikono ya Mungu. Maana yake mtu akivutwa na Roho Mtakatifu aache mambo ya dunia, aache mambo ya kwao, aache namna walivyoishi kwao, ili amuishi Kristo Yesu moja kwa moja, mtu huyu huingia kwenye agano ambalo mjenzi wake ni Mungu aliye hai. Maisha ambayo yamejengwa na ni Mungu anayeyajenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maisha unayoanza kuyaishi sasa yanakuwa yana mjenzi anaitwa Jehova Yawe. Kile ambacho utaanza kukiishi kinaitwa ujenzi wa Mungu. Hata maisha ambayo utayaishi sio ya kwako tena. Ndio maana Paulo anasema kwamba si mimi niishie tena, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Maana hata maisha anayoyaishi anakuwa amepewa kutoka kwa Kristo mwenyewe, kwa sababu amelifuata agano lililo bora. Sasa kosa Mungu akuite uzuie wito. Mungu akutoe kwenye familia fulani useme mimi sitoki. Akwambie toka kwenye kundi hicho, hutaki. Toka kwenye halaiki, hastaki. Anapokuambia ukagoma, manake unajitafutia uharibifu, kwa sababu katika wito wa Mungu huwa kuna ahadi zilizo bora. Nyumba iliyojengwa kwa mikono isiyo ya mwanadamu. Maisha yaliyojengwa kwa mikono isiyo ya mwanadamu. Ufahamu na fikra na mawazo yasiyojengwa kwa mikono ya binadamu. Aina ya maisha ambayo si kama wanadamu walivyotaka, bali ni kama Mungu alivyotaka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa kweli? Maisha ambayo Mungu alinijengea baada ya kuokoka ni maisha ya kutokuumwa na magonjwa. Mimi ninatoa mfano. Mimi huwa siumwi samahani. Msishangae. Mimi huwa siumwi, ni kama kisiki. Tangu 2002 mpaka leo. Huwa siumwi na sijui kuumwa ni nini, na dawa sijui ni dawa gani zinauzwa siku hizi. Tangu wakati huo mpaka leo. Na sitaumwa mpaka nimetoka duniani. Msinishangae. Hayo maisha aliyajenga Yesu, sio mimi. Aliponiita nikaitika, nikaingia kwenye wokovu, nikaacha mambo yote na zinaa, na mambo ya dunia, nikafuata njia. Akasema hapa na kujengea maisha mapya. Huwa siumwi. Yaani haijawahi kusikika mpaka leo. Mimi naombea tu watu wanapona na wanaendelea na safari yao. Siumwi na haitokei. Kwa nini? Sasa nini? Kwa nini? Alinijengea maisha. Mimi nilikuwa na vidonda sugu vya tumbo kipindi hicho. Nakoka. Nilikuwa siwezi kama saa mawili bila kula. Na nikimeza chakula kinavuruta kama kuna kidonda. Alafu Yesu akaniponya na akanipa agano hilo. Nimekuponya ili nitumikie. Namtumikia na siumwi. Kwa hivyo Yesu anapokuita anakujengea maisha mapya yenye agano lililo bora, yenye uzima ulio bora, nguvu zilizo bora, mamlaka yaliyo bora, marafiki walio bora. Yaani kila kitu kinakuwa bora, bora. Sio anakuacha huko wanakunywa pombe na wewe unakunywa pia. Anakutoa huko alafu anakujengea msingi ulio bora. Na ni kweli kwamba niligundua hata pamoja na mambo yote, baada ya kuokoka nimepata neema ya vitu vingi ambavyo sidhani kama ningekuwa duniani ningevipata.
Nimeendelea kuona mambo ya ajabu katika safari hii. Nimeona wagonjwa wakipona, mahututi ICU. Natamka tu maneno namwacha, alafu anasikia ameamka, amesimama. Inaonekana kwamba kuna agano lililo bora Roho Mtakatifu anapotuita. Ninatamani umwambie Yesu leo, nahitaji Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu zako ili hili agano lililo bora iwe maishani mwangu. Usijaribu kufikiri ni mambo ya kubahatisha. Mimi nimeona dhahiri, huwa siumwi. 1, 2, ninafanya vitu ambavyo kama ningekuwa duniani nisingevifanya. Nisingewahubiri watu kupitia mitandao. Haya mahubiri yote yanaingia mtandaoni, dunia nzima inasikiliza ninapozungumza hivi. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni vitu ambavyo nisingefanya nikiwa duniani. Nani angenipa maarifa haya? Hayupo. Lakini leo inasikika. Juzi ile somo la Jumapili wamesikiza watu 100 mtandaoni, watu 100. Hivyo tuko hapa watu kadhaa, lakini kule watu 100 wamesikiliza. Tukiongeza na hapa una